Baada ya kutangaza Uislamu, Abu Jahal ni mmoja katika waliopiga vita sana wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliandika barua kumpelekea mfalme mmoja akiitwa Habibu bin Malik, Sham, sasa hivi Syria. Katika ile barua iliyomo ndani ya ile barua akamwambia, bwana, hebu njoo huku bwana, wewe una nguvu. Kuna kijana mmoja hapa Maka amezua dini mpya, anatugombanisha sisi na watoto wetu na wake zetu na baba zetu na familia yetu, amezua tafrani huyu kijana. Sasa wewe kwa sababu una nguvu, una uwezo wa kuja kumdhibiti huyu kijana. Habibu bin Malik hajafanya ajizi. Baada ya kuipata ile barua, akakusanya askari wake wote, wakapata farasi, wanaelekea Maka. Wamefika katika viunga vya Maka, Abu Jahal akapata taarifa bwana tayari kasha karibia kuingia mjini. Akatoka yeye na wakubwa zake kwenda kumlaki Habibu bin Malik kwa furaha, shangwe, akamkaribisha pale. Ukaandaliwa uwanja maalum kuja kukutana Habibu bin Malik na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Jahal akamsimulia, bwana, kuna kijana bwana mdogo tu, anazaliwa, tunamtazama tunamuona, lakini amezua mambo, amezua tafrani, hatuelewani wenyewe kwa wenyewe. Habibu akasema, hebu nitie huyo kijana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaenda kuitwa, akakutwa amekaa yeye na mkeo Bibi Aisha na Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Akamwambia, ya Rasulullah, ya Muhammad, inna Habib ibn Malik yad'uk, hakika Habibu ibn Malik anakuita. Habibu ibn Malik alikuwa anafahamika ni mfalme korofi miongoni mwa wafalme. Aisha aliposikia hivi akawa anatetemeka, anababaika. Abu Bakari ana hofu, anasema ya Rasulullah, tumekwisha leo hii. Mtume akamwambia, msiogope, la takhafa inna Allaha maana, msiogope, sisi tunaye Mwenyezi Mungu. Wao kama hawana Mungu, sisi tunaye Mungu, msiogope. Mtume akatoka pale pembezoni katika jabali ya Abi Qubaisi, akaenda pale akapiga rakaa zake mbili, alafu akanyanyua mikono, ya Rabbi, wewe unafahamu hawa bwana wamekuja kwa nia gani, wewe ndio unayafahamu. Kama kuna shari waliokuja nazo, basi ya Rabbi nakuomba nikinge. Mimi ni mja wako niliyokuwa dhaifu, napata adha kwa sababu tu ya kufikisha ujumbe kutoka kwako wewe. Naomba ninusuru na hili waliokuja nalo, kama kuna madhara. Pale pale katika jabali ya Abi Qubaisi anashuka Jibril alayhi salatu wassalam, anamwambia ya Muhammad, yaqra'uka rabbuka salam, Mungu wako anakupa salamu, alafu anakwambia usiku uko chini ya mikono yako, mchana uko chini ya himaya yako, jua na mwezi lipo chini ya himaya yako, yaani vipo chini ya amri yako, vipo chini ya toa yako. Chochote utakachokiamrisha katika hivi vyote, jua, mwezi, usiku na mchana, basi vitakutii wewe. Alafu huyo mfalme huyo alokuja huko alikotoka, ana binti yake, hana mikono, hana miguu na macho pia hana huyo binti. Nenda katoe taarifa kule. Mtume anashuka katika jabali Abi Qubaisi, tayari anashuka, ana nguvu. Mfano hai leo hii wewe kesho unaenda kufanya mtihani, alafu yale majibu ya ule mtihani ukasogezewa tayari usiku ukaletewa, eh bwana, majibu ndio haya. Unaonaje ukiingia katika chumba cha mtihani kesho kesho, unaingiaje pale? Unaingia leo unatazama wenzako kama unaona kama dhalili, hawana kitu chochote, yani wewe ndio unaingia kwa fahari. Nini? Yale majibu tayari unayo. Ndipo alipoingia Bwana Mtume katika ule uwanja. Alipoingia tu Abu Jahal akamwambia, ya Habiba bin Malik, huyo ndio kijana nilikuelezea. Habibu akamuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, e kijana au e Muhammad, hakika manabii wote wanaoteremshwa na Mola wao subhanahu wa ta'ala lahu muujiza, wana miujiza hao manabii. Ala muujiza? Je, na wewe unao muujiza wote? Mtume hajataka kumwambia ndio ama sina, alimuuliza tu, ma turidu ya Habiba bin Malik, unataka nini kwa yule Habibu bin Malik? Habibu akaangalia, akatafakari kitu gani ni kigumu ashindwe nacho. Akamwambia, sasa hivi tulivyo, wakati ilikuwa ni mchana, jua liko katikati. Akasema, nataka sasa hivi jua liende lizame haraka haraka, dakika hii muda huu tuliokuwa nao, halafu uingie usiku, mara mwezi uchomoze mashariki uje katikati hapa, halafu ule mwezi uanze kushuka kidogo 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 kidogo, uje mbele yako, ukifika mbele yako upasuke vipande viwili, kipande kimoja kiwe katika mkono wako kulia, kipande cha pili kiwe mkono wako kushoto, halafu huo mwezi tena urudi katika hali ya kawaida ukiwa mwezi mzima, halafu ushuhudilie kwamba wewe ni ushuhudilie Mwenyezi Mungu mmoja na wewe ni mtume wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo Habibu akamwambia, uongozi ukifanya hivyo alafu urudi, Ulipotoka uende ukazame, jua lichomoze mashariki lirudi mpaka hapa lilipokuwa sasa hivi jua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Habibu bin Malik, in fa'altu hadha atu'minu li, je, nikilifanya hivi ulilotaka nilifanye utaniamini mimi kama ni nabii wa kweli? Habibu akamwambia nitakuamini, lakini kwa sharti moja, unaambia kule nyumbani kwangu kuna kitu gani kule. Ndio yule binti yuko Sham, Syria. Mtume yuko wapi? Yuko Maka. Maka na Syria ni mbali. Mtume anajuaje kule kuna nini? Lakini tayari mtume kashafanya nini? Kashapewa taarifa yule binti. Aliposikia Abu Jahali Habibu bin Malik akamwambia nitakuamini ukiyafanya haya, akasimama haraka haraka. Abu Jahali akamwambia bwana, usifanye hivyo bwana, usijiingize mwenyewe, huyu kijana huyu ni mchawi huyu, anaweza akayafanya haya, usijilegeze hivi hivi tu, hapana, acha kwanza ayafanye. Akamwambia mwache. Basi pale pale Mtume alimnyoshea kidole cha shahada ile jua likawa linaenda haraka haraka likazama. Mara akaingia usiku mnene, ukatoka mwezi mashariki ukaja mpaka katikati, akauelekeza ule mwezi kidole cha shahada, ukawa unakuja taratibu, rakwa rakwa, unateremka kidogo kidogo ule mwezi mpaka mbele ya paji la uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha ukapasuka ule mwezi. Kipande kimoja kikaingia upande wa kushoto, kipande cha pili kikaingia mkono kulia, cha pili kikaingia mkono kushoto kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha ule mwezi tena ukarudi ukajikusanya, ukawa kamara munira, mwezi mmoja uko mzima kabisa. Halafu pale pale ukasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna ya Muhammad rasulullah, qad naja man amana bik wa qad halaka man kafara bik. Ukasema, ukashuhudia, halafu ukasema amefaulu, qad aflaha man amana bika, amefaulu yule ambaye aliyokuamini wewe au atakayekuamini wewe, lakini amepata hasara yule ambaye atakayekupinga wewe Muhammad. Ule mwezi ukarudi mzima mzima mpaka juu, ukaenda ukazama, jua likachomoza mashariki, likaja katikati pale mahala ambao walipokuwa muda ule. Iqtarabat saa wa shaqa al-qamar, Mwenyezi Mungu anaeleza katika Qur'an. Lakini kuna mwanasayansi mmoja akifanya utafiti kule angani, kutafiti mwezi, aliona ule mwezi una athari ya mpasuko katikati ya ule mwezi. Alipokuja kuisoma Qur'an, iqtarabat saa wa shaqqa al-qamar, yule mwanachuo au mwanasayansi alisilimu kwa kuamini maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno ya Mwenyezi Mungu ni kweli. Huu mwezi ipo siku, kuna siku moja huu mwezi ulipasuka, maana kuna athari ya kuachana huu mwezi. Ndio siku ile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akionyesha muujiza wake mbele yake yeye na Habibu bin Malik. Habibu bin Malik baada ya hapo akamwambia, haya uliyofanya tayari, haya kuna jambo moja nilikwambia ninalo nyumbani. Mtume akamwambia, nyumbani kwako unaye binti hana mikono, hana miguu na macho hana, lakini sasa hivi tunapoongea, ukirudi nyumbani utamkuta tayari akasharudishiwa macho yake, amerudishiwa miguu yake, amerudishiwa na mikono yake, na utamkuta tayari salim, amekuwa Muislamu yule binti. Habibu bin Malik anarudi nyumbani kwake, wa kwanza kumpokea katika kasiri lake la kifahari ni yule binti yake, anatembea, ana mikono na ana macho. Anamuuliza, kaifa yabnati, vipi binti yangu, haya imekuwa kwaje, nimekuacha huna mikono, huna miguu, huna macho? Akasema, baba yangu, wakati nimelala usiku niliingiliwa na mtu mmoja akanambia, baba yako kule alipo amemwamini Mungu mmoja, na wewe ukimwamini huyo Mungu utarudishiwa viungo vyako vyote ambavyo Mwenyezi Mungu amekunyima. Miguu utakuwa nayo, macho utakuwa nayo, lakini pia na mikono utakuwa nayo. Anasema yule binti anamwelezea baba yake, niliposilimu tu basi nikajikuta niko katika hali hii. Turudi tuje kwenye lile shimo sasa. Habibu bin Malik baada ya kuona yale aliyofanywa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa furaha aliyokuwa nayo, akaandaa shehena ya dhahabu, ya fedha na zawadi zingine na ngamia pamoja na watumishi. Akawaambia, nendeni kwa Muhammad, nyinyi wote ni hadiyatu li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ni zawadi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wamefika katika viunga vya Maka wakamkuta Abu Jahal. Abu Jahal alikuwa ni mwindaji, akakutana na wale mabwana, anawauliza man antum, ninyi akina nani? Wanasema nahnu min Habibi bin Malik ila Muhammad bin Abdullah, sisi tumetoka kwa Habibu bin Malik Sham, Syria, tunaelekea kwa Muhammad. Hivi vitu vyote tumeelekezwa tumpelekee kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Jahal akaona sasa hii ni balaa nyingine hii, akawaambia hapana, hamjasikia vizuri, hivi vitu vyote mmeelekezwa mniletee mimi Abu Jahal.
Wale mabwana wakasema sisi tuna akili bwana, ndio maana mfalme akatuamini, tumetumwa kwa Muhammad. Basi ikatokea tafrani pale, mzozo mkubwa, mpaka watu wa Maka pale wakasikia ile kelele, ikabidi watoke pale waelekee kule ilipokuwa ile kelele. Wamefika pale wanamkuta Abu Jahali na wale watu wanazozana, na Muhammad pia alikuwepo katika ule mjitama. Wakauliza vipi? Wale vijana wakajielezea, sisi tumetoka kwa Habibu bin Malik, tunaambiwa tuende kwa Muhammad, huyu bwana anatulazimisha, anasema tunaambiwa tuje kwake. Mtume akawaambia, jamani, hili shauri hili tusihukumu sisi, tuwaache hao ngamia hao wenyewe wahukumu hili swala. Sasa Abu Jahali haraka wakafikiana kesho, yule bwana alienda akalala akakesha kwenye masanamu, anayaona masanamu, kesho wale wanyama waseme tumetumwa kwenda kwa nani? Kwa Abu Jahali. Imefika ile asubuhi, wamekusanyika pale mahala, watu wakasema haya, Abu Jahali tangulia kusema na hao wanyama waulize, maana wanyama wenyewe wazungumze, kila akiwaambia wanyama atamkeni, mpaka anawanong'oneza, semeni tumetumwa kwenda kwa Abu Jahali, lakini wanyama wamekausha kimya. Muda unapita, watu wakasema basi hasbuka ya Aba Jahali, inakutosha Abu Jahali, ngoja na Muhammad naye ajaribu bahati yake. Mtume amesimama pale akasema, enyi wanyama, enyi viumbe wa Mwenyezi Mungu, tamkeni kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, man antum wa ila aina antum, mmetoka wapi na wapi mnakoelekea nyinyi? Wale wanyama wote kwa sauti moja wakasema, nahnu min Habibi ibn Malik ila Muhammad ibn Abdillah, sisi tumetoka kwa Habibu ibn Malik tunaenda kwa Muhammad ibn Abdillah. Watu wakafahamu kwamba huyu bwana alikuwa anafanya khiana. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha hivi vitu hivi takataka hizi ni vitu vya duniani tu hapa, tutaondoka tutaviacha, hakuna atakayeondoka hata na senti moja kuelekea nayo akhera, ataviacha hapa hapa, kuonyesha kwamba yeye hajali mali si kitu gani. Alivikusanya vile vitu vyote, zile dhahabu, fedha pamoja na wale wanyama, akapanda nao katika ule mlima wa Abi Qubaisi, kisha akawaambia wote kunu turaba, fakanu turaba, akawaambia kuweni mchanga. Pale pale vikabadilika wale wanyama, zile fedha, dhahabu ikawa ni vifusi vya mchanga. Habari ikaisha. Abu Jahali hajaridhika, amerudi nyumbani akafanya sasa fikra. Ndio leo mtu anaweza akakufanyia fikra ya kutaka kukuangamiza tu, kutaka kukudhalilisha tu, yaani yeye asimfanyie chochote ili mradi udhalilike tu. Amerudi akafikiria nifanye kitu gani? Ngoja huyu muangamize kabisa huyu kijana, maana kama atabaki hapa katika mgongo wa ardhi atazidi kuniangusha huyu. Akawaamrisha watu wake wachimbe shimo katikati ya mlango wake pale, refu kweli, halafu likafunikwa na nyasi hafifu, likawekwa na udongo hafifu. Lengo akija bwana mtume atumbukia katika ile shimo. Abu Jahali akajilaza katika kitanda chake, alafu akamtuma moja katika mtumishi wake, nenda kwa Muhammad mwambie Abu Jahali anakuita, anaumwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam rahmatul lil alamin, ni rahma kwa Waislamu, ni rahma kwa makufari. Hata wao ambao walikuwa wanamfanyia uovu, bado mtume alikuwa anafanya nini? Anawafanyia wema, ili mradi inawezekana kwa wema wake wasilimu. Aliposikia Abu Jahali anaumwa, akanyenyuka nyumbani kwake kwenda kumtazama nani? Kumjulia hali Abu Jahali. Amefika pale katikati ya mlango ambao ndio shimo ameangalia bwana mtume adumbukie, ananyanyua mguu kutaka kukanyaga pale, Jibril anashuka anamshika bega, anamwambia kuna shimo hapo umeandaliwa, kiingie hapo umezama. Lengo la Abu Jahali akidumbukia tu pale, azikwa akiwa hai pale pale. Mtume anaajuzwa na Jibril alayhi salatu wasallam, anageuka taratibu anarudi zake. Mtumishi wa Abu Jahali akaenda dirishani akamwambia, ya Abu Jahali, inna Muhammad qad raja, hakika Muhammad amerudi. Abu Jahali kakurupuka, kwa nini amerudi wakati amesikia mimi naumwa, asije kunijulia hali? Ametoka pale kasahau kama kuna shimo pale aloliandaa mwenyewe kwa ajili ya bwana mtume, yeye ndo akadumbukia katika ile shimo. Man hafara bi'ran li akhihi waqa fihi, mwenye kuchimba shimo kwa ndugu yake kwa sababu tu hivi za husda za chuki, atadumbukia mwenyewe. Abu Jahali, ndugu zangu Waislamu, alidumbukia katika ile shimo. Prosesi sasa za kuitoa pale, watu wanaunganisha kamba, kila wanapozidi kuunganisha kamba lile shimo ndo linazidi kwenda chini. Abu Jahali akamwambia, sikilizeni, nilikwambieni nyinyi mnahangaika tu, msipate tabu, hamwezi kunitoa mimi hapa. Muhammad ndio mwenye uwezo wa kunitoa. Kamwiteni Muhammad, muangalie kazi yake. Abu Jahali anampiga bwana Mtume, sio kwamba hajui ni nabii wa kweli, anajua ni nabii wa kweli, lakini hataki tu. Kwa nini awe nabii huyu kama wewe na mimi tulivyokuwa hatutaki? Kwa nini huyu awe hivi? Kwa nini huyu asimame mbele za watu? Kwa nini huyu azungumze mbele za watu asikilizwe? Tunafahamu kabisa tupo katika haki, lakini kwa sababu ya chuki tu, kwa sababu ya hasadi tu za kipuuzi.
Anaitwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia Abu Jahal, unasemaje bwana, nikikutoa utaniamini? Abu Jahal akamwambia, kwa nini sikuamini Muhammad? Wewe vipi? Mtume alichokifanya, mkono wake sio kwamba ulirefuka kama mkono wa jini, ule ule mkono wake na dhiraa zake zile zile, aliuelekeza katika lile shimo. Wakati analielekeza lile shimo, ule mkono wake anauelekeza katika lile shimo, kule chini tafikiri kulikuwa na wichi unalisukuma lile shimo, unalipandisha juu. Mtume akainama kidogo tu, akaushika mkono wa Abu Jahal, akamtoa nje Abu Jahal. Inna arsalnaka rahmatan lil alamin, hakika tumekutuma wewe Muhammad kuwa ni rehema kwa viumbe vyote, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Ingekuwa ndio mimi na wewe, amefanya alivyofanya, utasema mzikeni tena, mzikeni wala msilipe, mzikeni hivyo hivyo. Lakini angalia Mtume ni rahmatun lil alamin, anatolewa, anamwambia Bwana Mtume sasa, Abu Jahal, vipi Abu Jahal, atumini unaniamini sasa? Akamwambia Muhammad, wallahi, katika siku ambazo ulizonifanyia masihara hakuna hata siku moja ulionifanyia masihara makubwa kuliko haya masihara ya leo haya kutaka mimi nikuamini. Hivi wewe Muhammad, yeye kukaa kwako, kufikiria kwako, wewe katika fikira zako unatamani kuna siku mimi nitakuamini wewe kweli? Acha masihara yako bwana, mimi siwezi nikakuamini bwana. Lakini ndio yule akiwa katika shimo anasema nitakuamini ukinitoa. Mtume baada ya ile kadhia akawaambia maswahaba, mtu yoyote atakayemchimbia shimo mwenzake kwa dhulma, kwa hasadi, kwa chuki tu ili adumbukie, basi yeye mwenyewe atadumbukia katika hilo shimo. Ili na kuombeni jiondokeni nalo, lishikeni. Kama kuna hasadi ya aina hii, basi Mungu hawezi akakufisha wallahi mpaka udumbukie katika hii hasadi ambayo unamfanyia mwenzako. Mwenyezi Mungu atunusuru na hili.